Na Waziri wa Viwanda na Biashara Peter Munya ametetea hatua yake ya kuruhusu kuingizwa nchini kwa mafuta ya kupikia yenye thamani ya shilingi bilioni 10 ambayo hayakufaa kwa matumizi ya binadamu. Mafuta hayo yalinaswa mwaka 2018 kwa kukosa madini ya vitamin A. Munya amesisitiza mafuta hayo ni salama licha ya kukosa madini hayo. Hii ni katika hali ambayo idara ya upelelezi nchini ilitangaza kuwa inachunguza kadhia hiyo na kwamba watu kadhaa akiwemo Waziri Munya wanatarajiwa kuandikisha taarifa.
In any case, if you look at that oil, once you use it for cooking, vitamins disappear. So even the requirement for fortification of oil is a debatable issue. We have to balance the need not to put those traders who bought those things in very serious financial distress, because they are also part of our society. Government participated in allowing them to bring those commodities into the country, and therefore a decision has been made to release those commodities.